Karibu tena. Tunaanza sehemu ya pili katika kuangalia matumizi ya mtandao wa JamiiForums, na sasa tunaangalia ukiwa umeingia kama mwanachama, mwanachama ambaye hajapatiwa access ya forums nyinginezo, na tumaini kwa wanachama wanaelewa namaanisha nini nikisema hivyo. Hivyo tutaangalia nikiwa nimetengeneza jina au nimesajili jina linaitwa Kajamaa Kadogo, na jina hili halina access kubwa sana, lakini lina uwezo wa kufanya kazi nyingine zote katika JamiiForums kama mwanachama wa kawaida. Sasa tunaanza kama ifuatavyo. Ya Kijamaa Kidogo. Jina nililosajili linaitwa Kijamaa Kidogo, tayari limekuwa approved kwa mwanachama. Ukiangalia nikibonyeza hapa nitapata details binafsi, personal details. Kuna sehemu ya kuweza kuweka sahihi au signature. Kuna sehemu ya kuweza kuweka mawasiliano yangu, kuyabadilisha. Kuna sehemu ya privacy na mengine mengi. Hivyo naweza nikaenda sehemu ya kwanza inaitwa preferences ili niweze kuona ambacho naweza nikakifanya. Kwa hiyo naweza nikachagua nataka nione JamiiForums ya aina gani. Kuna JamiiForums WAP style, kuna JamiiForums desktop style. WAP style hii ni kwa ajili ya wale wanaotumia simu za mikononi na inafunguka haraka kwa sababu haina graphics, haina picha nyingi. Na sehemu nyingine hapa ni sehemu ya kubadilisha muda kuendana na eneo nililopo. Kwa zaidi kuna sehemu ya hizi nyingi utakuta kwa walio wengi zimejitik. Unaweza ukaziondoa kama unataka au ukaziacha. Mara nyingi tunashauri kuziacha kwa sababu zinakurahisishia kuweza kushiriki katika mijadala kirahisi. Na tukienda zaidi kwenye profile, kuna sehemu ya signature sahihi. Sahihi hii inaonekana sehemu wakati mtu anapokuwa anashiriki kwenye mijadala, chini ya bandiko lake kunakuwa na sahihi. Kwa wale wanachama wanakuwa wanaelewa, kwa mgeni haoni. Nakuja hapa naandika ujumbe wote ambao nakuwa nataka uonekane, sahihi yangu mfano, na nikisave kila bandiko nitakaloliandika litakuwa linaambatana na hiyo sahihi yangu. Lakini nikiangalia kwa pembeni naona options nyingi kwa upande wa alerts, kama kutakuwa kuna notifications zozote, kutakuwa kuna news feed kama nina marafiki ambao ninashirikiana nao au nimewa-add kama marafiki na kuwa napata updates za wanachofanya. Na kama kuna sehemu nimeandika nikapata likes nitazikuta hapa. Na zaidi ni kutakuwa kuna sehemu ambako kuna sehemu watched threads au threads ambazo mimi nimefanya subscription. Kutakuwa kuna sehemu ya watched forums, kuna forums labda nimeweka subscription kwamba kila kinapokuwa kinaingia kipya niwe napata. Zaidi kuna sehemu ya private messages au conversations, naweza nikaenda sehemu hiyo pia. Nikitaka kuanzisha private message na mtu nabonyeza hapa sehemu ya start a private message, naipa title kusema labda hello au habari, tuseme Kiafrika zaidi, na najaribu kuangalia nataka kutuma kwa nani ujumbe huu, washiriki. Naweza nikaweka washiriki zaidi ya mmoja, lakini ukiangalia imenipa limit ya watu watano. Naandika Maxence, labda mtu mmoja ambaye namfahamu, namweka hivyo. Mwingine naweza nikasema labda mwingine atakuwa ni mzee mwanakijiji. Kadri ninavyoandika hivyo inaniletea mtu majina ambao wanatumia majina yanayoelekeana na hilo jina nalo type, nalichagua nalotaka kuandika. Basi naandika ujumbe naotaka kuwatumia kama ni ujumbe wenyewe. Alafu una uwezo ukaamua kuruhusu mtu yeyote aweze kualika wengine kushiriki kwenye hiyo conversation tunayoipata kwa pembeni ili tusisumbue watu, au ukaacha kufanya hivyo. Lakini pia unaweza ukalock. Ukilock mara nyingi tumegundua kwamba watu wengi wana lock conversation. Wakisha lock hivyo, hata yule uliyemtumia ujumbe anashindwa kukujibu. Hivyo unapoamua kuchagua option ya kulock, uwe makini kwamba unazuia mtu mwingine asiweze kujibu kile ulichokuwa umemtumia. Pia unaweza kuupload mafaili kutoka kwenye kompyuta yako kwenda kwa yule unayemtumia ujumbe. Unaweza kuamua kuchagua kitu chochote kuweza kukiattach na kikaenda kwa huyo unayemtumia ujumbe. Wakati unapofanya hivyo, utaona kwamba nimechagua picha. Ujumbe huo unaweza ukaambatana na picha in full. Mimi nachagua full image ili picha nzima ionekane. Itaenda kwa wale mtu au watu unaotaka kuwatumia. Nikibonyeza start a conversation, ujumbe huu utaenda kwa hao watu. Kwa hiyo hiyo ni namna moja ya kufanya private conversations. Lakini pia nikirudi tena, kuna sehemu ya kuweka avatar. Ukiangalia kwa sasa nina K. Nina uwezo kuibadilisha nikaweka picha yoyote, ni mfano tu, ili iweze kubadilisha hii picha ya K iliyopo. K inakuja kwa sababu mimi najiita kijamaa kidogo, lakini nikishabadilisha nikasema save, itabadilisha, badala ya kuwa na K itakuja kuwa na picha mpya niliyoiweka. Sijaangalia notification nilizopewa hapo, inawezekana kwamba nimeomba picha niliyoweka si sahihi, lakini ngoja tuangalie, imeshabadilika ndio. Kwa hiyo inabadilika kulingana na picha uliyochagua kutumia. Hicho ndio kitu kinachoitwa avatar. Tumeshaongelea signature na tumeongelea kitu kinaitwa avatar. Hatujaongelea kitu kinaitwa privacy. Privacy ni pale unapoamua unataka kuonyesha online status yako au hutaki. Watu wengi walikuwa wakiomba kuonekana invisible, unaweza ukachagua kutokuonekana. Unaweza kuamua kuchagua kutokupokea emails kutoka kwetu, kitu ambacho sisi hatu recommend kwa sababu kuna wakati unaweza tukapata tatizo tukaamua kukufahamisheni, kitu ambacho huwa hatukifanyi mara nyingi. Unaweza ukaamua kutokuonyesha birthday yako au ukaamua kuionyesha. Unaweza ukaamua haya yote yanayoonekana kwenye list hapo chini kwamba vitu unavyoviandika ndani ya JamiiForums vionekane kwa watu gani au viende vipi katika mtandao. Lakini zaidi unaweza ukaamua kubadilisha password yako, ukaweka password iliyopo na ukaweka password mpya. Na zaidi unaweza kuamua kuactivate two factor activation, kwamba kuna watu kwa ajili ya usalama zaidi tumeweka option hii irahisishe watu ambao ukishaweka password usije ukasema account yangu imekuwa hacked. Unaweza ukaamua kwamba naweka two factor authentication ili mtu anapotaka kufanya hivi, unaweza kuweka labda namba ya simu ili mtu akiweka password mara ya kwanza asifanikiwe, akiweka ya pili basi anaweza ukapata notification kwenye namba yako ya simu ili kujua kwamba kuna mtu anajaribu kuingilia akaunti yako. Aidha, unaweza kuweka status kusema wewe uko katika hali gani. Tumeweka option ya kuweka status kama unaona tuna characters 140 kama ilivyo kwa Twitter kwa sasa, ingawa wao wanabadilisha kwa sasa. Unaona kwamba mimi birthday niliweka hii si tarehe yangu sahihi ya kuzaliwa, lakini pia kwa wale ambao labda walikosea gender wakati wanajisajili, unaweza kuibadilisha hapa. Unaweza kuelezea uko location gani kama unataka kufanya hivyo, ukaelezea umesomea nini au occupation yako, ukaweka kwa wale wenye tovuti ukaweka tovuti yako, au ukawaeleza umma kuhusu wewe, about you, ukaelezea wewe ni nani. Inatosha kwa sasa kuhusiana na hizi details unazoziona hapa, kwa sababu mambo mengine yako yanajieleza kirahisi. Unaweza pia ukagundua kwamba baada ya kulogin sasa tuko tofauti na mwanzo tulipokuwepo kama guest. Unakutana na button mpya ya create thread, kuanzisha mjadala. Ukibonyeza unaona kuna option za kuchagua forums nyingi tofauti kadiri zilivyopo hapa ndani ya JamiiForums. Na ukichagua forum mojawapo, kwa mfano tuseme jukwaa la siasa, ukabonyeza create thread, inakupa option ya moja kwa moja kwenda kwenye jukwaa la siasa. Ukiangalia tuko jukwaa la siasa na kuanzisha mjadala. Kwa mfano ukimaliza hapo, ndo tuseme umemaliza mjadala wako unaoanzisha. Sina maneno mengi ya kuweka, itabidi nirudi kwenye jukwaa la siasa na kutafuta maneno ya kuweka. Mfano tuseme nachukulia kitu kama hiki kwamba tunachukua content kidogo kutokea hapa, nimeicopy na ileta hapa na hii paste ili tuitumie yenyewe kwa ajili ya kuonyesha vitu kadhaa wa kadha. Nafuta hata hiki nilichokuwa nimekiweka kwa mara ya kwanza. Sasa tuseme kubold nadhani ni rahisi kwa kila mtu. Kufanya italic nadhani ni rahisi kwa kila mtu. Kuweka rangi ni hapa, ukibonyeza itakupa rangi nyingi, na unaweza ukaamua kuchagua rangi mojawapo ukaibold, kitu kama hicho. Lakini pia kuna option ya kubadilisha aina ya size ya font. Unaweza ukachagua font ya 5, Tunashauri usitumie fonti kubwa zaidi ya 5 kwa sababu itawakera wateja wengine. Na unaweza ukaamua ku highlight eneo kama hili, ukaamua kuliwekea link. Tuseme labda ZEC wana tovuti yao inaitwa zec.co.tz. Ukifanya hivyo, eneo hili lote litakuwa lina link. Na zaidi tunaweza kusema kwamba kuna option hii ya kuamua kwa line left, kwa line center na kwa line right. Ni uamuzi wako. Kwa hiyo tunaweza tukaamua ngoja tuiweke hii center, au tukasema tu align right, au tuirudishe kama ilivyokuwa awali, inakuwa aligned left. Na zaidi tunaweza tukaamua kutumia hizi bullets, kwamba tunaweza kuweka hizi bullets, ukaamua kwamba ili bullet nyingine isiwepo, au badala ya kutumia bullets tunaweza tukaamua kutumia numbers, ikabadilisha kuweka numbers, alafu tunaweza tukaamua kufanya indent, kusogeza ndani zaidi. Hivyo ni wewe tunaamua unachokitaka. Na zaidi kuna kubadilisha aina ya font tunayotaka kutumia. Tuseme unachukua hii au unaenda chini unachukua, tumeweka fonts chache zile ambazo ni rahisi kufunguka kwenye kila aina ya device. Si kila font inaweza kufunguka katika device zote, hivyo tunachagua zile ambazo zinapatikana kirahisi kwenye vifaa vya wateja wetu. Naam, unaweza ukaamua kwamba usave kama draft, kwa sababu yawezekana baadaye ukaendelea na hii thread kwa sababu ulikuwa umeandika na hujamaliza, labda umeme ukakatika au kitu kama hicho. Na zaidi unaweza ukaamua kwamba kwa chini hapa unataka kuupload picha. Unabonyeza neno upload, unaenda unachagua mojawapo ya kitu unachotaka kuupload, unakichagua, let's say kitu kama hicho nilivyokichagua, picha kama hiyo, inaanza kuupload na unaona kwamba imefikia 100% ya kuupload. Ukimaliza kuupload, narudia, bonyeza full image, sio thumbnail. Ikishabonyeza full image itatokea picha nzima nzima kama ulivyoichagua, na unaweza ukaiwekea caption chini kama unataka. Zaidi baada ya kupeleka thread yako, kuna option ya hii inakuwa iko ticked by default. Lengo ni kuhakikisha kwamba panapotokea maoni ya watu unakuwa notified. Unaweza ukaamua kutoweka receive emails ili sikujazia inbox, lakini inaweza kila wakati utakuwa unakuta alerts kwamba thread uliyoanzisha imepata watu wa maoni wengi. Lakini pia kuna option ya kuweka opinion poll kama thread uliyoanzisha ni poll. Tafadhali unapoamua kufanya hivi, kuwe kuna ulazima wa kuanzisha poll. Si kila thread lazima iwe na poll. Na utaona kwamba kuna options nyingi za kuweka polls. Zaidi pia kuna sehemu ya kuweka hizi prefix, kuna tetesi na news alert. Tumeamua kuondoa option ya breaking news kwa kila mtu kwa sababu watu wana misuse. Moderators wataona kama inastahili kuitwa breaking news na wataiweka, na itapoisha muda wako kuwa breaking news wataiondoa. Kuna kitu kingine, okay, baada ya kuweka thread namna hii tunaweza tukaamua kui-preview. Preview ni kuangalia watu wataionaje. Kimsingi watu wataiona hivi thread. Title haiwezi kuonekana moja kwa moja kwa sababu haijaenda public, lakini wataona kama hivi tulivyoiweka, na hii badala ya kuonekana hivi itaonekana kama unavyoona picha hapa chini. Turejee kwenye forums. Nikirudi kwenye forums, badala ya kutumia hii button ambayo inakupa forums zote kuanzisha thread, lakini ukiwa kwenye forum husika, tuseme jukwaa la siasa, ukibonyeza post new thread itakuja option hiyo. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimeanzisha thread yangu, inaitunza automatically, kwa hiyo nakuwa sijaipoteza, na hivyo nitapokuwa naandika chochote hapa kitaweza kuonekana hivyo. Kwa hiyo ni kwa sababu nimebonyeza post create thread button katika jukwaa la siasa. Na zaidi kitu kingine, nikirudi kwenye jukwaa la siasa au nitachagua jukwaa jingine lolote, naweza nikaangalia kwa mfano tuna breaking news hii hapa. Hii prefix imewekwa na moderators, si kila mtu anaweza kuweka, lakini baada ya kwenda kwenye hiyo thread, kwa sasa kwa kuwa nimeingia kama member, na uwezo wa kucomment na nina uwezo wa kulike. Nita like first post, itabadilika rangi, utagundua kwamba imebadilika rangi, lakini unaweza uka multi-quote au ka reply. Ukireply ina maana unamnukuu yule unayemjibu. Ndio maana ukiangalia inasema reply quoting this message. Unaweza ukareply bila kuquote message kwa kwenda chini kabisa ya thread na kuweka maoni yako. Kwa hiyo utakuwa hujamnukuu mtu yeyote. Zaidi kuna vitu ambavyo lazima tuviangalie tena. Narudia, huyu yuko online, huyu hayupo online, au yupo online lakini hajaamua kuonyesha kwamba yupo online kama tulivyosema hapo awali. Lakini ukiangalia thread yenyewe, first post kwenye page ya kwanza, kila page ina posti 30. Ukienda page ya pili utabaini kwamba posti ya kwanza bado inaonekana. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila msomaji wa thread hii haondoki kwenye mjadala kwa sababu anajua hoja kuu ni nini. Ukiangalia maoni ya watu wengine huku chini utagundua kuna mtu mmoja wapo kama huyu. Maoni yake ni mafupi, lakini alikuwa amemnukuu mwanzisha thread na alichokinukuu kilikuwa ni kirefu sana. Hivyo tumeweka option ambayo inakurahisishia wewe kuamua kuclick, kuexpand, kuona kilichonukuliwa ni kipi. Ukifanya hivyo utaona chote alichokuwa amekinukuu. Lengo la kufanya hivi ni kurahisishia wale watumiaji wetu wa simu kutohangaika na kuwapunguzia mzigo moderators kukaa wana edit posti za namna hiyo. Kwa hiyo watu kama hawa hata kama umemnukuu kwa kirefu inakuwa haiwaumizi watu wasomaji wengine wa JamiiForums. Ukiwa chini kuna wengine wana ID zaidi ya moja. Wengine ni kwa nia njema na wengine si kwa nia njema, na tunaogundua kwamba ni kwa nia mbaya huwa tunaondoa ID zao. Utaona hapa kuna icon ambayo inakurahisishia kujua kwamba ni ID gani unaitumia. Hivyo itakuwa ni rahisi kutokujichanganya kwa walio wengi ambao walikuwa wanajichanganya siku za nyuma. Na bado tools zote kwenye hii quick reply option zipo, na ukiangalia kuna send button na kuna sehemu ya kuattach vitu, lakini ukiamua kwenda advanced ubonyeze hizi buttons. Aidha tuna option ya kushare kwenye Facebook. Utakuwa unaweza kushare hii thread katika Facebook, Twitter, LinkedIn, Google Plus, Pocket na hata kwa email ukiamua kufanya hivyo. Tulifikiria kuweka option ya kushare kwa WhatsApp, lakini tukakumbuka wanachama wetu wengine wako so sensitive linapokuja swala la kuingiza mawasiliano yao ya namba za simu. Kwa hivyo tuliepuka kufanya hicho kwa wema kabisa. Narejea, ukiwa umeingia kama mwanachama kwa sasa utaweza kuona profaili yako, kwa sababu sijaanzisha mjadala wowote, kwa hiyo sina chochote. Utaona staff walio online kwa sasa, utagundua wamebakia wawili, na hivyo kama una uhitaji wa kuweza kuwasiliana na staff huyu, hata ukibonyeza ID yake una uwezo wa kuanzisha conversation kwake. Same applies, ukitaka kuanzisha kwa huyu, ukibonyeza mara moja unaweza kuanzisha conversation kwake. Kwa hiyo ile ya nataka kujua jinsi ya kuanzisha PM au private message au nawasiliana vipi na moderator, nadhani itakuwa iko imerahisishwa kirahisi zaidi kwako. Narudi kwenye jukwaa la siasa. Ukiangalia utagundua thread zote ambazo zina maoni ambayo hujayasoma. Hata hii mimi binafsi dakika mbili zilizopita kuna maoni yamewekwa, kwa hiyo sijayasoma. Utakuta zote ziko bold. Unaweza ukaamua kwenda una double click kuondoa option hiyo, au ukaklik mara moja kwenda kwenye maoni ambayo hujayasoma, ambayo utakuta kwa kweli ni mengi. Narejea, yule ambaye hana avatar atajikuta jina lake la herufi ya kwanza ndio inayotumika kama avatar by default. Kwa kifupi, hii ndiyo JamiiForums mpya na yale ambayo inaweza kuyafanya, lakini kwa chini narejea, nimekumbuka kitu ambacho mara nyingi watu wanakiulizia. Unaweza ukabonyeza hivi ukaamua kuchagua unataka thread zionekaneje. Mara nyingi tunashauri kuacha ilivyo, lakini kuna wateja wetu wale wa zamani wana options walishaziweka na wangependa kupangilia thread kwa mtindo wanaotaka. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuweka zenye breaking news, sijui zenye nini unavyotaka wewe, afu then una set. Kumbuka ukisha set hivi utatakiwa kwenda kwenye settings zako na kuiondoa hiyo option kama hukuipenda. Nikirudi kwenye homepage, nikiwepo kama member sasa, tofauti yangu na ambaye si member. Forum hii ya kwanza ambayo tulisema huwezi kuiona, mimi si premium member, kwa hiyo sitaweza kuiona. Lakini nikienda chini kuna members only, nitaweza kuona kuna forums nyingine zimeongezeka ambazo kwa kweli sikuwa naziona kama guest. Kwa wale wageni mtaona kwamba kuna vitu vinaongezeka. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kujua. Ukiangalia kuna mtu anauliza jinsi ya kufuta uzi wake, natumaini moderators watakuwa wanamuelekeza, wameshamuelekeza.
Lakini pia wanachama wetu ni waungwana sana, wana uwezo wa kuwasaidia wanachama wale ambao ni wageni. Kwa sasa naomba niishie kwa hapo, labda kwa wale ambao wana maswali zaidi msisite kuwasiliana na sisi. Email yetu ya kuwasiliana na sisi kuweza kukusaidia kwa lolote linalokusumbua imewekwa hapa, ni support@jamiiforums.com.